Yes, of course, hapa ni maskani ya Fim Online na mimi siku zote ndo nasimamia hili jambo mpaka pale mwisho of course. Na leo bwana, topic yetu ni neno moja tu, kwa heshima. Kwa heshima ndo neno ambalo sasa hivi washikaji wengi wanalitumia sana mitaani. Sasa ili kwa heshima pia lilianzia katika mazishi ya masela wakiwa wanaenda kumtanguliza mwenzao. Kuna staili moja ambayo wanaitumia, hawatumii chepeo bwana kwenda kuzika, wanatumia viganja vya mkono, wanasema ndo kwa heshima. Sasa mimi nikaona hapana, kwa nini kwenye maskani tusipite na kwa heshima? Nipo na wanangu, mambo vipi?
Mwana fresh.
Kama kaa wanakuta nani hapo?
Kama ka waita Lone Dancers.
Lone Desert.
Yeah.
Oya mwanangu hapo.
Mimi nakwenda kama Mr. Mandi au Mandi.
Oya Mr. Mandie, of course. Oya nipo na familia ndefu sana, ufalme ni mwingi jioni leo. Mwanangu unaitwa nani huko?
Gamba.
Gamba liko. Niko na Malkia wa nguvu ambaye naye katika hichi kikundi yupo. Mambo vipi?
Safi mzima.
Kama kaa.
Freshi.
Wanakuta nani hapo?
Lumi.
Lume. E bwana, hii ni familia yangu ya nguvu kabisa. Jioni ya leo napiga story kuhusiana na mada ya kwa heshima, nataka tuiweke sawa. Tukianza hapa kwa mwanangu. Ili neno kwa heshima ulishawahi kukutana nalo pasipo na shaka?
Ya, yule neno nishakutana nao sana hasa mitaani kama hivyo ulivyosema kwenye misiba humu sana tushakutana nalo, tukaenda kuwazika wenzetu, ndugu zetu, nasikia neno kwa heshima. Ya, tushakutana nao sana mwanetu, yani sana sana.
Sasa kwa nini kwa heshima waone wakalitumia? Kwa nini kwa heshima? Ni why heshima? Ni kuna kitu gani ndani yake hapo?
Yani neno heshima, yani tayari ushaheshimisha kile kitu. Bwana sikia kwa heshima, yani tayari kile kitu ushakipa respect yake, yani bwana kwa heshima.
Yeah.
Ndio maana neno limeitwa kwa heshima. Yani inategemea na mtu ambao unavyoishi na watu. Uwezi ukaishi na watu kiroho mbaya, afu mtu akwambia tu kwa heshima, iko kama kitu uongo. Yaani kitu inakuwa hapana. Unapoishi na watu vizuri ndio watu wanakupa heshima yako. Unasikia yani, bwana mwanetu yule kwa heshima mwanetu anaishi vizuri.
Yeah, au sio?
So unajua ni kuishi na watu napo la sana mwanangu.
Oh, mwanangu kwa heshima.
Yeah.
Mwanangu ananiambia kwamba ukiishi na watu vizuri basi ndio unakupa heshima yako mwisho wa maisha yako. Vipi na wewe kwa heshima? Una kitu kipya mwanangu hapo?
Yes, of course.
Yes, kama kipi?
Yaani kwa heshima, naposema kwa heshima, yani kwa sababu kwenye mazishi tu.
Yes, hadi wapi sasa?
Unaelewa? Yaani kwa heshima hata mtaani. Bwana kwa heshima, kwa heshima. Nikitaka muuni kwanza anasemaje, akitaka jambo lake liwe kwa heshima linakuwa kwa heshima.
Au sio?
Yeah, yani ndio tunasema kwa heshima. Lakini kwenye mazishi pia inatumika sana neno kwa heshima. Mwanetu anazikwa kwa viganja, tunamzika kwa viganja kwa heshima.
Kwa nini kwa viganja sasa chepeo lipo mwanangu, hiyo heshima gani mzee wangu?
Kwani chepeo ni nini?
Chepeo hapo rahisisha maisha mzee wangu. Unaona niambia?
Ya maisha usi pale sisi tunataka kiugumu pale.
Au sio?
Sheria imewekwa mradi ivunjwe kwa heshima.
Sheria imewekwa ilivunjwe.
Kama J Combat.
Da, kwa ile kumbe ni ile kwa heshima ni kuvunja sheria mwanangu. Yaani sasa sheria ipi? Au yeso au ni na yeso masela niambie kuzuia hizo party.
Yaani iko hivi, nilihudhuria msiba mmoja. Sawa. Itokea vurugu moja haijawahi tokea.
Ndio tuelezee sasa hiyo.
Atakazike kwa chepeo, atakazike kwa mikono. Advertise inaanza yule jamaa hajasaliwa.
Aja nini?
Mchungaji akaa pembeni hajasaliwa. Mchungaji kapiga chini yani. Sio mbali, chini tu hapo Mazimbu Road hapo. Yaani niseme jamaa kafa Mazimbu Road, kazuka news mission tu hapo. Watu wamepiga chini makoleo, wamepiga chini mchungaji, no manyabaraka, no Biblia. Watu kwa heshima mtu kazikwa na shuka lake.
Noma sana.
No jeneza.
Oya mwanangu, kumbe kwa heshima mwanangu sometimes na kwa watu hawataki kufuata zile sheria hata za kidini. No ibada ni mtu anapelekwa tu. Oya, iko fresh kabisa lakini.
Naweza kusema bana, si unaelewa kwanza wauni.
Yeah.
Wauni bwana wakiamua jambo lao huwezi kupinga. Alafu pia kwa heshima kwa wauni limekaa pande hizo, ubaya na uzuri.
Yeah.
Kwa hiyo muuni anaweza kutekeleza kwa heshima kwa sababu yako wewe. Kwa heshima aenda kufanya jambo lote linaweza likawa baya uzuri kwa sababu yako wewe, yani respect ile adabu.
Sasa lakini mtu sana inabidi apewe heshima yake sasa hata ya kidini pia. Wauni sasa kama hivyo niambia mwanangu, wauni wataka hata ile heshima ya kidini ile. Yaani mradi tu yani kuvuruga shughuli. Oya. So fresh lakini.
Sasa hiyo kweli kiupande mwingine kweli hapo ni mbaya. Lakini sasa pia bwana, tunavyojua bwana, wauni vijana wa sasa hivi hivyo vitu waga waangaliage. Hivi kwa sababu wenyewe wanachoangalia ni ile heshima ya mtu ambaye wameenda kumzika pale.
Au sio? Eti dadangu, hata kama kwa heshima najua uende labda hiyo neno liko wageni kwako na au ushalisikia kwa heshima, lakini kwa washikaji ambao wanaelezea ushapata mwanga kwamba kwa heshima yani ni masela yanavyozikana, au sio? Sasa wanasema kwamba hata ile sheria mtu akifariki lazima apigiwe kisomo. Wauni hawataki, wanaweka heshima yao kwamba ile kavu kavu. Oya, wewe kwa kuona kabisa ni kitu ambacho kipo fresh kabisa, au wauni masela majita wanazingua?
Amna, mi naamini kitu kimoja kwamba wauni si kila kitu wanaweza wakaleta uhuni kwenye Swala kama hilo unajua? Na si kila mtu anayekufa labda tuseme wanaomzika ni muhuni mwenzao. Mwingine ni mtu tu wa heshima, lakini the way alivyokuwa akiishi nao pale mtaani wanaweza wakamshirikisha jambo fulani na akalitatua bila kujali kwamba wale ni watu wa aina gani. Namaanisha kwamba mtu ambaye habagui, si ndio? So wanaweza wakafanya vile kulingana na hawana uwezo wa kufanya kikubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo wanaona kwamba wamzike kwa heshima wanavyoona wao. Na kumzika kule kwa mkono ni kwamba yawezekana hawajamfanyia kitu kikubwa kipindi yuko hai au hawajamshukuru kwa kutosha, sawa, ila ndugu watakavyoona vile ambavyo wanamtendea wanaweza wao pia wakabaki na somo kwamba kumbe alikuwa ni mtu wa watu. Mimi naona ni hivyo. Si hivyo.
What talking about? Dada amejaa na busara sana. Oya, makofi kwa. Oya dada umenyoka. Oya narudi na wewe mwanangu. Kwa heshima sasa. Mchizi kasema kwamba wauni hawataki kusikia chochote, kwamba hata kutia ibada pale marehemu asomewe kisomo.
Yaani hiyo kama sheria imewekwa
Ili ivunjwe. Sawa, sheria imewekwa kuvunjwa. Unaonekana shehe umevaa kibagarashia.
Sasa mimi sasa ni hamna ya mimi shehe.
Wewe shehe sasa twende sasa kwenye dini. Ni fresh halali kabisa mchizi kupelekwa tu, yani ile waone hawataki chochote kusikia yani. Twende shimoni tukumwagie mchanga. Fresh kabisa.
Ile hajakaa vizuri. Hajakaa sawa. Haina kitu ambacho hakipendezi. Sema ndio hivyo sasa vijana, unajua vijana watoto wa 2000 kuna shida sana. Shida ipo. Yaani kuzikwa vile kwa Muislamu au sio Muislamu sio kitu kizuri. Sasa ndugu zetu wana sheria zao kaka, wewe huwezi ukaingilia. Hasa kama alivyokuambia blaza hapo, mchungaji kapigwa pembeni. Mchungaji yani mtu mwenye dini anaanzisha dini ila kapigwa pembeni. Wewe utaingilia nani? Kwa unakuta hadi bwana wana sheria zao, kwani inabidi tu unaishi nao hivyo wanavyotaka wao.
Kwa heshima iendelee au tuikanyagie paka iondoke yani?
Kwa heshima kwa upande wangu mimi hapa. Mimi naona ni inategemea heshima inakuwaje kwanza. Maana ukisema neno heshima neno kubwa kaka.
Hiyo sasa heshima ya wauni, mambo ambayo yanayojitokeza katika misiba ya masera. Tuyakanyagie, yani tuyapigie kelele mpaka yafutwe au?
Kwa yale mambo yale yani wanauzishi wao sio mazuri.
Kwa heshima ifutwe, hatuikubali.
Yaani wangu mimi kwa mazishi ifutwe alo vile sio vizuri. Maana vile unamzika mtu kama unazika mgomba au kama unazika nyau kaka, vile haipendezi.
Noma sana. Oa, haipendezi tunazika mtu kama tunazika nyau au mgomba. Mwanangu, kwa heshima ifutwe ama iendelee?
Kwa heshima iendelee, lakini kama yani inategemea sehemu gani iendelee.
Sema mwanangu anaonekana anapenda shari huyo.
Mimi sipendi shari.
Au sio? Kwa heshima iendelee.
Kwa heshima iendelee, lakini sio kwenye mazishi.
Yaani umeona kitu gani cha tofauti ambacho nakufanya kwa heshima iendelee?
Kwa mfano mtaani.
Mtaani kumefanya nini White?
Mtaani heshima lazima iwezekane bwana. Wewe utakapita kwanza au vipi mimi usinitilie heshima? Wewe
Heshima yako unapewa mtaani ila sio kwenye mazishi.
Ndio nipe mtaani lakini sio kwenye mazishi. Mazishi mimi nizike kimungu Mungu.
Sasa Yaani sasa ile sikia sasa White.
Mimi vizuri.
Kwa heshima wazungumzaji pale makaburini. Zile situation watu wanamzika mtu kwa mikono, hawataki chepeo wala nini. Wana sheria zao. Wamesema kabisa hata dua ipigwe pale, uongo?
Hapana, mna dua.
Kwa sasa nakuuliza tena, kwa heshima tuifute au iendelee kabisa?
Kwa vipi tufanye ifutwe yani? Hiyo ifutwe.
Au sio? White huyu anapenda shari White huyu. Oa mwanangu, kwa heshima tunaifuta kabisa au tunaiacha endelee?
Bana, mimi naweza kusema kwenye msiba wa msela muuni, kuwazuia masela wake au wauni wake kutokutokea kwenye msiba ni ngumu. Kwa hiyo labda hilo swala labda la kwa heshima tutoe au labda liwepo, inategemea, lakini wauni lazima wawepo, na wakiwepo kwa heshima inaweza likaendelea. Kwa hiyo labda wafuate tu taratibu. Wakifuata utaratibu mambo yanakuwa fresh. Kwa hiyo kwa heshima itakuwepo. Kwa hiyo wenyewe kwa sababu ndio ni kwa heshima, kwa hiyo wafuate na heshima ya mwana pale msibani. Kwa hiyo mambo yanakuwa fresh kabisa.
Oa mwanadada malkia wa nguvu, kwanza shika mkono hapa. Shika. Kwa heshima iendelee au tuifute kabisa?
Kwa kiasi mimi naweza nikasema iendelee kwa sababu si kitu cha ajabu sana, na mimi naamini kwamba, maana niliwahi sikia wanaacha utaratibu wote uishi. Yaani kama ni mchungaji au ni shehe anamaliza kila kitu, then wao kwenye kuzika wanakuambia watu waachie sisi. Kwa hiyo wanaweka vile vitu pembeni, wanaendelea kwa mkono. Tena yawezekana wakapanga foleni wakaanza kupeana ule mchanga ili hivyo, na jambo linaenda tu kwa fasta. Na pia kama tu nilivyosema mwanzo kwamba hata familia yenyewe inajua kwamba yes, kumbe ndugu yetu alikuwa mtu wa watu.
Oya, kwa heshima iendelee, lakini wauni kwanza wakae pembeni kwenye stage fulani za maombezi, alafu wakishamaliza viongozi wa dini wao ndio waendelee sasa na zile taratibu zao. Oh wanangu, lakini pia kwa heshima bwana wanangu, hata barabarani bwana, watu Watu wanasema barabarani fujo nyingi sana kwa heshima. Bodaboda mwanangu, unaweza kusema hapa nazikuwa rais fulani hivi, labda kiongozi fulani hivi wa bodaboda. Vurugu barabarani, foleni. Fujo mbaya sana. Na wewe imekaaje mwanangu?
Hiyo haijakaa vizuri. Yaani ule utaratibu unakuwa sio mzuri. Maana yake njia, yani nono njia wanapita watu wengi. Sasa unakuta mtu una haraka labda afu unakuta raia mbele ndo amekaa na wewe unapita unakuta watu kibao. Wewe huwezi ukapita kaka, muda nao msubiri mtu.
Kabisa.
Umeona kwa unaharibu taratibu, inakuwa sio vizuri. Sema tafanyaje sasa, ndio hivyo tena.
Oya.
Na sheria zake, yani kila mtu anaweka sheria zake. Kwa inabidi ufuate sheria zao, ukienda nje ya sheria zao kitakuta matatizo iza kifo au majeraha.
Oya mwanangu, falme ni mwingi sana. Leo niko maeneo fulani hivi. Hii ni kwa Chambo, sehemu fulani inaitwa Flat Morogoro. Hii ni central kabisa Morogoro town. Leo Dimswat niliamua kuja huku kupiga topic moja tu kwa heshima. Kwa heshima ni neno ambalo linatumika sana na masela, hasa kwenye misiba. Kuna action ambazo zinaendelea, washikaji wangu wamezifafanua kabisa. Wauni hawatumii chepeo kwa heshima, mikono tu. Hauna niambiaje?
Na maana yake.
Yes, lakini pia bila kusahau tulikuwa tunapewa shavu la nguvu kabisa na Smith Barber Shop ambao unapatikana pale Mazimbu Road. Fika pale alafu ulizia Smith Barber Shop. Kama wewe kijana ambaye unataka kokoto ambalo limejaa kichwani, shandele, stop engine pale Smith Barber Shop. Kama unataka engo kali white, stop engine, fika pale maeneo ya Mazimbu Road, ulizia Smith Barber Shop. Kama unataka casual kali, stop engine mwanangu white, shuka pale maeneo ya Mazimbu Road alafu ulizia Smith Barber Shop iko wapi. Nimesemaje hapo mwanangu? Smith Yes, ufalme ni mwingi sana maeneo haya.
Barber Shop.
Mimi naitwa Dimswat, nilikuwa na wanangu. Sisi tuna sign out, tumemaliza kwa heshima kabisa ya kwetu sisi ambao tumefanikisha show hii hapa. Shout out ziende kwa kameramani wangu nguvu, malikia wa nguvu kabisa. Of course Mr. Daktari jina lake bwana, of course. Lakini pia shout out ziende kwa mwanangu Mo kama Mo.